Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo zinatokea tunapokuwekea katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, pindi ambapo utapokuwa ukiweza kuzihitaji, basi bila shaka utaweza kukutana nazo. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote pale unapokuwepo, basi taarifa wewe kufikia ni jambo rahisi na la kawaida kabisa. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Young African waliweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara mara baada ya kuweza kufikisha zile idadi ya pointi ambazo wengine ama mtu yoyote asingeweza kuzifikisha, basi klabu ya Young African wakaweza kutangazwa mabingwa na wakaweza kukabidhiwa taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo ulikwenda kushuhudia wakifanya paredi ya nguvu kweli kweli, mashabiki lukuki wakiweza kujitokeza, ukiweza kushuhudia ikapigwa bonge moja la show, akaweza kutokea msanii Harmonize kwenye tukio hilo ambalo liliweza kufanyika katika maeneo ya Jangwani, ukiweza kushuhudia tukio likiwa kubwa zaidi. Sasa klabu ya Young African inajiandaa na msimu mwingine, msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Ikumbuka kwamba bado fainali moja tu ya kombe la FA ndo wanasubiri kwenda kucheza na mchezo mmoja wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, alafu mara baada ya hapo itakuwa ngoma imeshaweza kumalizika, watakuwa wakiweza kujiandaa na msimu mpya ili waone namna gani ya kuweza kufanya maboresho ya kikosi chao chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye ameonekana kuwa na ubora mkubwa kabisa akisaidizana na hapa nazungumzia wachezaji pamoja na benchi la ufundi wamekuwa wanampa sapoti ya kutosha kabisa kocha mkuu. Hapa nazungumzia kocha Miguel Gamondi. Sasa kuna taarifa hii ambayo nimekusogezea sasa hivi, taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kati ya klabu ya Young African na mchezaji wao Stephane Aziz Ki, kwa kile ambacho kinachoonekana kupitia mchambuzi wa soka nguli kabisa. Hapa nazungumzia bwana Jemedari Saidi Kazumali, yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kile ambacho kimeweza kutokea kati ya Aziz Ki na klabu ya Young African. Jemedari anasema kwamba habari za uhakika ni kwamba Aziz Ki anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu ambapo unaishia rasmi tarehe 3 Juni baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup pale Zanzibar. Ukweli kutoka Yanga kupitia meneja wa habari ni kwamba Master Key hajaongeza mkataba mpaka sasa na kuna ushindani wa vilabu vya nje ya nchi kumtaka Aziz Ki. Uhakika ni pale Aziz Ki anaposema hajasaini, ila anawapa Yanga nafasi ya mwanzo, wakichemka ndio ataondoka. Kinachowashinda Yanga sio kingine ila ni mahitaji ya Aziz Ki kwenye mkataba mpya tu. Habari za uhakika ni kwamba Mwamba amewaambia Yanga anataka dola za Kimarekani 500,000 kwa miaka miwili na mshahara wa dola 200,000 kwa mwezi. Anasema wakati wa kusaini anapaswa kupewa nusu ya hela, yani dola 250,000, dola 200,000, dola 500,000 kwa Tanzania sasa hivi ni sawa na shilingi bilioni 1.3, sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 300, thamani ya gorofa la Mwijaku. Sasa kwa miaka miwili ambapo dola kwa miaka miwili ambao anatakiwa kupewa hizo dola bilioni 1.3, ambapo dola 250,000 ni sawa na shilingi milioni 675 ambao anataka aweze kutanguliziwa kwanza kabla hajapewa yote. Yani hataki kupewa yote, anataka apewe nusu nusu. Ehe.
Ambapo mshahara anataka dola 20,000 sawa na milioni 54 kwa mwezi. Ugumu ni pale viongozi wanapofikiria kama watampa huo mzigo. Sio tatizo wao kumpa huo mzigo wala kumpatia huo mshahara, ila swali linapokuja, je, itakuwaje pale Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Yao Kouassi watakapoongeza mikataba yao msimu ujao? Watajikuta wanaweza kuingia mtego wa panya kunasa waliomo na wasiokuwemo. Ndio maana unasikia wanasema wanachama waingie wachangie, wanachama wachangie, wanaojua ukweli kwamba wanachama hawawezi kuchangia kiasi hicho, ila wanaandaliwa kisaikolojia, akiondoka kusiwe na kelele. Kinachoshangaza zaidi ni pale unapoambiwa Yanga wanaendelea kusikilizia ofa za mchezaji ambaye kimsingi yuko wiki mbili tu za mwisho za mkataba wake. Alishaingia miezi 6 ya mwisho ya mkataba ambapo ana ruhusa ya kuongea na klabu nyingine, na huku Yanga ikipewa taarifa tu wala sio kuombwa idhini, ni kutaarifiwa. Mbappe kuongea na Madrid leo aombi ruhusa ya PSG, wala PSG hawezi kusema wanasikilizia ofa za Mbappe. Yanga wakishindwa, Aziz Ki ataondoka kama free agent, yani ataondoka kama mchezaji wa bure kabisa, ambapo klabu ya Young African haitoweza kunufaika na chochote juu ya hiki ambacho kinachotokea kwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ni kwamba klabu ya Young African hataweza kunufaika kwa lolote juu ya kikosi ama juu ya klabu ya juu ya hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi juu ya kile ambacho kimeonekana. Huyu hapa anaitwa Makubi Sereke anasema ya kwamba Yanga wakiona ni parefu wamwachie, alafu atafutu mwingine. Mayele, Shabani na Bangala walipoondoka walijua Yanga itakufa, kumbe ndio inanawili. Engineer Hersi na GSM ndo yota wa Yanga na wako makini sana na hili. Tuwaachie wafanye yao, sisi tuwaombe afya njema ili msimu ujao tufurahi tena kukiwa na maingizo mapya, tuna imani nao. Anaitwa Benatusi Marwa anasema kwamba kwa hilo Yanga wana akili nyingi sana, maana wanaweza fanya hivyo klabu kesho ikakosa pesa ikapotea. Ndio mtego mmeingia Simba kulipa Kibu milioni 15 mshahara, lazima kuweka klabu lesho ya salary scale. Unaona, Esbon Njelje anasema kwamba akibaki mnafunga mabakuli hayo. Unaona, anaitwa Papi Patrick anasema wachambuzi mpunguze kuropoka, hamtohusika kwa lolote katika kusaini kwake. Kazi yenu kuchambua mpira, sio mikataba ya watu. Anaitwa Kihili Wilfred anasema ya kwamba mbona anahangaika sana huyo jemedari, shida iko wapi? Na hata akiondoka haina shida, aliondoka Mayele na leo wapo wanaomzidi magoli kwenye ligi kuu. Anaitwa Toa Kabajemi, huyo ni miongoni mwa waandishi wa Simba ambao wanalipwa laki kwa ajili ya kuiandika mambo yote ya kuidondosha Yanga dhidi ya Simba. Tusubiri kuweza kuona. Anaitwa Sugura TZ anasema kwamba hayatuhusu, watajua wenyewe, wamchukue mwamba wa Lusaka atawasaidia. Unaona, Musa Hidi huyu si ndo aliwahi kusema Yanga haina uwezo wa kumsajili. Unaona bana. Joseph Mwinuka anasema kwamba pesa ndefu sana hiyo, aondoke waje hata wawili kwa pesa hiyo hiyo, na tunaweza kujilaumu baadaye pindi kiwango chake kitakaposhuka. Aondoke, wapo maprofesa Yanga kwenye uongozi.